Akbar.
Assalaamu Aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika Channel yetu hii Sheikh Mzee Kibwana. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Leo tunaendelea katika darasa yetu ya tatu ambayo haina tofauti sana na darasa ya pili. Ni kwamba Sheikh Muhammad amezidi kuzichanganya hizi darasa ili kumpa mitihani huu mwanafunzi anayesoma. Baada ya alif, baada ya b kumeanzwa na jim, re, ili mradi tu kwamba zile herufi mwanafunzi awe na uhakika nazo. Tujitahidi sisi wazazi, mwanafunzi mpaka akifika katika darasa ya tatu hizi herufi azijue hivi sawa sawa kama zilivyoandikwa humu ndani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jim, Re, Sin, Z, He, Dal, Shin, Khe, Swad, Alif, Th, T, Lad, B, Mim, Nun, He, Lam Alif, Waw, Kaf, Hamza, Lam Alif, Ye, Fei, Ain, Dh, Dhal, Twe, Ghain, Qaf. Jim, Re, Sin, Z, He, Dal, Shin, Khe, Swad, Alif, Th, T, Lad, B, Mim, Nun, He, Lam Alif, Waw, Kaf, Hamza, Lam Alif, Ye, Fei, Ain, Dh, Dhal, Twe, Ghain, Qaf. Hapa ndio mwisho wa darsa. Kabla hatujaendelea, napenda kurudia na kusisitiza swala hili mara kwa mara. Mzazi au mwalimu au unayejifunza sasa, jitahidi hizi herufi uizihifadhi. Utakapoikuta jim uijue hii ni jim, hii te uijue hii ni te. Ndio maana shehe akazichanganya hivi kukupima akili yako. Je, hizi darasa za mwanzo zimeeleweka? Darasa hii hapa na darasa hii ya kwanza zimeeleweka? Ndio maana yake. Itakapokuwa hizi za kuchanganya huzijui vizuri, basi rudi tena darasa ya kwanza uhifadhi alifu uijue, b uijue. Halikadhalika mwalimu ndio hivyo hivyo, mkazani mwanafunzi aijue dal, ukimwandikia dhal aijue. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie fahamu na atuendeleze inshallah. Tukutane wiki ijayo Jumamosi inshallah, Mwenyezi Mungu atuafikishe.
Allahu Akbar.